Anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Hamna kitu kinaua upendo wa Mungu ndani ya mtu kama kupenda dunia. Yesu akasema Mathayo 24, anasema kwa kuwa maasi yataongezeka, upendo wa wengi utapoa. Na maasi yanasababishwa na hiyo roho ya udunia. Maana kila kilichomo duniani, vitu vitatu. Moja, tamaa ya mwili. Kwa kitu chochote ambacho msukumo ulio nyuma yake ni tamaa ya mwili, ni moja ya vitu ambavyo viko kwenye huo mfumo wa dunia. Jambo la pili, tamaa ya macho. Kwa makini sana na vitu ambavyo vinahusiana na tamaa ya macho. Alafu anazungumzia kiburi cha uzima, na hiki kiburi cha uzima huwa mara nyingi hakitesi watu ambao hawajaokoka, kinatesa watu ambao tumeokoka. Yaani tunafikiri kwamba kile kiwango cha kumjua Mungu, kujua rehema zake, kujua huruma zake, basi inaturuhusu tu kuishi vyovyote vile, kwa sababu nasema kwamba bana, nikishamaliza hapa nitakwenda kutengeneza. Unajua cha ajabu ni kwamba unapoenda mbele za Mungu kwenda kutengeneza, Mungu hataacha kukusamehe, hataacha kuliweka sawa. Lakini kuna siku tu mambo hayatakaa sawa. Yaani between kuharibu na kwenda kutengeneza na Mungu kuna kitu kitatokea hapo katikati ambacho kitakuwa sio kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna kutambua udunia, ukiona msukumo ni tamaa ya mwili, ukiona msukumo ni tamaa ya macho, ukiona msukumo ni kiburi cha uzima, anasema havitokani na Baba bali vyatokana na dunia. Ndio namna ya kutambua na kujiepusha nayo.